Kueleza mama yetu Christine, nasema karibuni nyumbani na mjisikie uhuru. Jambo la kwanza nikisema kusema kuhusu shangazi yangu, vile mmesikia baba amesema alikabidhi wa Christine, ni ukweli, ni ukweli. Mimi ndio nilikuwa Christine miaka yote, hata wengine walikuwa najua mimi ndio first born wa Christine. Hata watoto wake wanasema huyu ndio first born wetu, lakini yeye ni shangazi yangu. So nataka niwaambie kwamba Christine alikuwa shangazi yangu, alikuwa mama yangu, alikuwa babangu na alikuwa rafiki. Urafiki kwanza, taanza kwa urafiki kwanza. Urafiki vile mlisikia Brenda akisema, Christine alikuwa si mtu wa kuchezea. Hata sasa hivi nashangaa vijana wake wanamjibu tu rafu, wanasema tu ah, mama hii hapana. Mimi niko hapa, Brenda hako, Karo hako. Mimi nikilala Christine nilikuwa kitanda juu, yeye anakuwa chini. Yaani unamtoa ukienda nje. Hiyo ni security ya kwanza. Ukifungua tu mlango kik, kidogo hivi, Wina umeona Luhana. Hiyo rafiki yangu Christine. Tukienda upande wa sasa ukoo, tuseme kwamba shangazi yangu. Mimi nimekaa naye ningali kama kijana mdogo. Wote Nakuru wako hapa. Hawahitaki mimi kijana shangazi wa Christine, wanataka mtoto wa Christine. Hata ukiweza atakwambia hivyo. Jambo la pili, nikimalizia kidogo, tumekaa na mama muda mrefu, kwa sababu hata wake wangu wote wenye nimekaa nao hawajui kama ni shangazi, wanaitanga yeye ni mama. Kwa hivyo jina mama imeshika mzizi. So vile mzee amesema daraja imevunjika, kwake pengine imevunjika, ako na maandiko atamshikilia, lakini maji yangu imevunjika, sijui mwenye atawagia daraja, sijui nani atafuta daraja, kwa sababu wa China hawako. So mniombee sana nipate nguvu, nipate mtu wa kushika daraja ingine. Nikienda kwa ugonjwa wa Christine, tulianza kukaa na Christine kitambo. Alianza kugonjeka 2203, sio saa hii. Tumeana na ugonjwa hiyo kwa kufika hapa nyumbani. Juzi nikiwa hapa nyumbani, tena alinipigia simu akasema kwamba mtu yako ameanguka. Nikashtuka sana. Ukuja nikapata mama yangu ameanguka chini kweli kwa bafu na anatetemeka, na akasema tu mnibebe mtupe wa kitanda, na kila mtu ameogopa kubeba sana, hiyo ni mawe, kwa sababu alikuwa mzito kilo kama 146, almost 140, almost 150. So nikaambia Diema, mimi najua vile huwa tutambeba, tutabeba tu kwa kitanda.